Kwanza niombe msamaha kwa kutumia lugha mbaya ya kwamba Waarabu wanyongwe. Hiyo nimeomba msamaha kwa sababu sisi wote ni Wakenya na sisi wote tunampenda Mungu na tuhubiri amani, tupirike amani, kwa sababu ninapo wakati pengine niliongea kitu kama hiyo, kuna mtu mahali alifili ni kama nimemdharau, nilikuwa na hasira kidogo, so hasira inabomoa. Nimeomba msamaha kwa niaba ya Sheikh. Mimi kwanza nataka kushukuru kwa sababu sisi wote ni Wakenya, ukuwe Muislamu, ukuwe Mkristo, tunaomba Mungu mmoja. Na Waislamu wote ambao wanafuatilianga hii channel, asalamu alaikum. Mimi naitwa Nuru Okanga na wapenda na
Shuhudie, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana kwenye channel yenu pendwa, channel ya dawa, channel ambayo inawaleta watu wa imani mbalimbali pamoja, tunasemezana na tunatengeneza urafiki. Haijalishi wewe ni mtu wa wapi Kenya hii, imani gani, hapa hatuchagui, hatubagui. Karibuni sana siku ya leo tukiwa tena katika uwanja wa Jacaranda, uwanja ambao uko na pilika pilika nyingi mithili ya mzinga wa nyuki. Siku ya leo alhamdulillah tunaendelea na dawa kama ilivyo ada yetu, na hapa tunapata kusemezana na watu wa imani mbalimbali. Mwalimu mwenza hapa anaona ametengeneza nguo vizuri, bimana yuko tayari kufanya kazi. Kabla tujaendelea, namuona Nuru Okanga. Nuru Okanga, naomba usogee hapa kwa sababu wewe umezua tumbo joto. Kuna maneno umeyasema na yameleta matatizo makubwa sana. Kwanza, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako. Mimi nakutakia amani.
iwe pia pamoja na wewe.
Asante sana. Kabla sijaendelea na kuuliza lolote, ningependa tu jitambulishe pale, wasiokujua waweze kukutambua.
Kwa majina yangu naitwa Nuru Malebo Okanga, kijana kutoka Kakamega, mwenyeji wa hii Jacaranda. Yeah.
Uko na shares Jacaranda?
Sina shares but sisi ni mashareholders hii Jacaranda.
Sawa sawa. Sisi kama kahawa, kama dawa, tumekuja hapa kwa ajili ya kuongea na watu imani mbalimbali, na wewe si mgeni, unajua mambo haya. Lakini kabla sijaendelea na hayo, kuna clip moja inasambaa kwenye mitandao, umenukuliwa ukisema kwamba iwapo yule Mkenya yuko Arabuni hatatolewa fidia, aweze kukombolewa na kurudi Kenya, asinyongwe, basi Waarabu nao wajiandae Kenya kunyongwa. Maneno hayo unaweza ukaweka sawa au labda ukaona ulikosea pahali. Hebu tuambie hapa, maana kwenye mitandao kuna tabia ya watu kukatakata maneno yakaungwaungwa, hatuwezi kukuhukumu moja kwa moja. Hasa sisi tumekuja hapa kubainisha maneno hayo ni kweli au si kweli.
Ustadhi, unapojua yule Mkenya ambaye ako Uarabuni ni ukweli alishtakiwa sababu alipigana na mwenzake kule, na kibahati mbaya hakuua akikusudia, kibahati mbaya mwenzake akahaga, na wakaenda kotini kule, tukasikia wana demand milioni 100 ama anyongwe. Na Musalia Mudavadi na mnukuu mwenyewe akisema ya kwamba serikali haina hiyo pesa fidia ya milioni 100 kulipa ile familia. Na mimi nikashindwa ya kwamba Musalia Mudavadi mmoja ndiye alikuja akatuambia kwa kaunti yake yako na 104 billion. 4 Billion. Hiyo 4 billion akitoa milioni 100 afidie yule Mkenya, itamkarimu nini? Hasara gani? So iliposemekana ya kwamba huyo Mkenya asipolipa hiyo pesa atanyongwa. Unajua imekuwa mtindo kule Uarabuni, watu wetu wengi wanauliwa, na si jambo mgeni kwako ama kwa Mkenya mwingine ama kwa president ama kwa upinzani ama kwa mtu yoyote. Ni jambo ambalo limekuwa likifanyika. Wakenya wengi wameenda kule nje Uarabuni, wengi wameuliwa, wanakuja hapa tunazika bila complain. Na wakajitokeza wakasema ya kwamba wenyewe ya kwamba yule Mkenya asipolipia hiyo fidia atanyongwa. Mimi nilisema siwezi kataa hiyo kitu, nimesema ya kwamba kama yule Mkenya atanyongwa, basi pia Waarabu tutawatembelea, kwa sababu hamwezi kuwa mnatuhukumu kila wakati. Sisi ni wanadamu.
Lakini kwa maneno yako umesema kwamba ule bwana aliweza kuua mtu kule,
Hakuua kimakusudi, hakuua kimakusudi.
lakini aliua
Kwanza nyinyi Waislamu mnaamini ya kwamba unapoua mtu hiyo ndio unaingia mbinguni.
kwa andiko gani?
Kuchinja kwenu ni rahisi sana.
Kwa andiko gani? Sio sisi Wakristo ndio wanasema walimuua Yesu ndo awakomboe. Subiri, ngoja, wacha kusingizia Waislamu.
Muislamu ndiye amepewa kisu kwa mkono.
Dini nayo ruhusu.
Nani wanachinja?
Subiri. Si wanasema Yesu alichinjwa,
Nani amepewa amri ya kuchinjwa? Ni ya kuchinja.
kuchinja wanyama?
Wanyama.
Ni Muislamu.
Mbona Mkristo akichinja nyinyi hamkuli?
Sasa ushahama mada, nitakujibu. Yaani wewe mwanasiasa unahama mada.
Mimi sijahama mada yoyote ndugu yangu.
Subiri. Kwani kosa la yule aliyeua kule Arabuni? Kwa sababu familia haitaki kujua kama aliuliwa kwa kukusudiwa au kibahati mbaya mtu wao ameuliwa. Na sheria ya Kiislamu inasema wanatakiwa wafanye nini? Wafidie. Huyu aliyesema ana bilioni nzima na amekataa kutoa 100 million kumfidia yule Mkenya mwenzetu ili aachiliwe, ndiye mwenye makosa au ni Waarabu?
Mimi naweza laumu serikali yetu ya Kenya kwa sababu huwezi niambia hata yule ambaye alisema ya kwamba 100 million zimekosekana, siwezi mlaumu. Na laumu government kwa sababu huwezi niambia kwa hii government si kuna embassy ya Kenya huko Uarabuni na kuna embassy ya Uarabuni hapa Kenya. Wangefanya communication, hata kama niyo fidia kupunguza, waipunguze. Serikali yetu ya Kenya iajibike, ilipe hiyo pesa, kwa sababu huwezi niambia serikali inaweza kosa 100 million ya kulipa fidia ili Mkenya mwenzetu aachiliwe na arudi hapa Kenya. Kuna watu waka hapa na pesa. Huyu mmoja mwenye alisema ya kwamba kwanza mimi namshindikiza, namshurutisha, yeye alisema ako na 4 billion kwa akaunti yake, aende atoe 100,000 alipie yule Mkenya milioni 100.
Milioni 100.
Tayari hii akaunti yake haitakuwa hata imeshtuka, kwa sababu ukiona mwanasiasa anasema ako na 4 billion, hiyo ni 8 billion wenye sisi tunaelewa huku nje. Ukiona Nuru Okanga anasema kwa akaunti yangu niko na milioni 10, hiyo ni milioni 50 ameficha. So mimi naambia Mudavadi, yeye ndio waziri mkuu ambaye ako kwa hii serikali amewachwa, aende achukue 100,000, milioni 100 apeleke kule Saudia, alipe wale, afidie wale Waarabu ili Mkenya mwenzetu aachiliwe.
Kuna swala ningependa kuliweka wazi ama kukueleza, labda hujui, kwa sababu tunakuwa wepesi sana kujaji. Tukisema Waarabu wanaua Wakenya tunazika. Hivi kwani Wakenya hawaui Wakenya? Kwa mfano saizi kuna miili inaendelea kutolewa Kware, si ni Wakenya wameua?
Mimi nitakujibu hiyo swali ama hiyo swali, na ni mzuri.
Na usisahau kuna Waarabu pia wameuliwa hapa wakazikwa hapa, ambao wametoka kule wameuliwa hapa.
Najua umeniuliza nikujibu. Tunasemezana na tunafundishana. Ile mimi najua we hujui, na ile we unajua mimi sijui. Tukielezana tunawekana wazi. Kweli kwa saa hii Kenya iko na crash, kwa sababu kuna mili hata saa hii natoka Kware, kuna mmoja ambaye ametolewa kwa saa hii, na serikali ilikuwa imesema ya kwamba watu wameisha, lakini saa hii kuna vijana ambao wamejitolea muhanga, wakaingia pale kwa shimo wakatoa msichana ambaye alikatakatwa kichwa hakuna, ni kiuno na miguu na mikono, na ameoza. Unapotusemezane mambo ya mauaji hapa Kenya iko mauaji iko, hatuwezi kataa, lakini kule Warabuni tumeona wasichana wetu hata wakilia kwa mitandao venye wanafanywa. Hata wengi, mimi nikikuonyesha hiyo zapu yangu utaamini ya kwamba Mwarabu si mtu. Mimi nakuambia ukweli na ile evidence niko nayo. Niliona kuna video ingine msichana alikuwa anakaa kule Warabuni, alinitumia kwa WhatsApp na hiyo video nika forward kwa mzee Atwoli. Atwoli, wakati ulikuwa unaona Atwoli akisema ya kwamba yule msichana ananyonyesha umbwa Warabuni, mimi ndio nilikuwa nimemforwardia hiyo video, kwa sababu hiyo video ilifika kwangu kwanza, nikakuja hapa nikaongea, nikaforwardia Atwoli. So Waarabu ni wakatili, naweza sema hivyo, na sina uoga ya kusema, kwa sababu wakiwa hapa Kenya wanajifanya wazuri, wanajifanya wanajua dini, wanajifanya hao wanasaidia, miswada ikikuja inakujia kwao, lakini ukweli ya mambo ya kwamba, na hii kitu muweke, msikatekate, murushe maneno mbaya mzuri kama hii yenye naongea kwa Waarabu na muweke yenu. Waarabu ni wakatili. Wasichana wetu wako kule Uarabuni, wengi wananyonyesha maumbwa dogi. Je, nikuulize,
Ukisema Waarabu ni wakatili, unajua unasema Waarabu wote au baadhi?
ngoja nikuulize, mwanamke alipoumbwa akaumbwa kwa mfano ya mwanaume, akawekwa matiti, iliwekewa umbwa ama mwanadamu?
Anyonyeshe mwanadamu mwenzake.
Kwa nini Mwarabu anachukua mwanamke, anachukua umbwa ananyonya?
Mimi hilo sijaona.
Hukusikia watu wale akisema?
Maneno yanasemwa, lakini subiri, ukiangalia kwenye mitandao, maana mitandao tunapitia pitia, utakuta wasichana wengi wa Arabuni wako na raha.
Mimi niliona.
TikTok wamejaza 80% ambao wananengua viuno kwenye ma TikTok wako Arabuni. Na wanaridhia, na kila siku wanaenda kazi, kila siku wanaenda kazi. Saizi ukienda airport wamejaa.
Basi tuseme ya kwamba
Hasa nyinyi, kwa sababu wewe ni mwanabunge hapa, wewe mheshimiwa mbunge hapa, hili swala nyinyi kama wanabunge, kwa nini msitengeneze komiti hapa ambayo itaenda ikae chini na Mudavadi na serikali yetu? Kwa sababu nyinyi mnaeleweka, mnasikika, sauti yenu inafika mbali. Kwa nini msikae mchaguane, mwende mwatetee watu hawa?
serikali yetu haisikizi mwananchi wa kawaida. Serikali yetu inasikiza mabwenyenye. Na ndio ukiona hawa majenzi wametokea na wamesema enough is enough, wamechoka. Kwa sababu hii government tumeongea hapa kwa bunge ya Jacaranda, nimepiga sauti kabisa, nikasema venye uchumi iko mbaya na wekwa ndani. Wale upande ule akitukanana hawashikwi, sisi tukitukanana hapa tunashikwa. So hii government yetu ya Kenya sio government ya kusaidia mwananchi wa kawaida, ni government ya kusaidia mabwenyenye. Ukiniambia tutengeneze kamati tuende pale, naweza sema ya kwamba tutakuwa tuna waste time, kwa sababu baba mwenyewe ameshaijaribu akaenda dialogue, watu wakakunywa chai na sambusa, wakakula mchele huko, wakakula ugali na kuku, part time ikafanywa, nini imetoka?
Na mmewahi kujaribu?
Dawa ya hii serikali ni kwenda kwa barabara, ndio dawa. Lakini mambo ya kukaa chini,
Lakini Nuru ukisema mimi hoja yangu ilikuwa kwa Waarabu mwanzo, japo kilichonileta hapa, mimi kawaida yangu huwa nasemezana tu, tuna discuss mambo ya vitabu.
najua nakuonanga hapa,
Na swala hilo la Waarabu kusema wanyongwe, unajua kuna Waarabu wamezaliwa hapa, mababu na mababu, miaka zaidi ya 1000 wako hapa. Na hao ni Wakenya na ni Waafrika. Ni kweli?
Najua wako.
Mpaka wewe unaitwa Nuru, umechukua jina la Waarabu, we Nuru.
Mimi nilikuwa Muislamu, siwezi kataa, but ile kitu niliona shekhe akinifanyia mimi, shekhe, hey, walai nilisema Uislamu acha ikae.
Alafu unajua, subiri kidogo. Unajua watu wengi mnashindwa kutofautisha Waarabu na Uislamu. Kwanza ukiangalia kwa mfano katika wako Waarabu wa Kristo tena wengi, wengi tu, tena wengi.
Kwani Mwarabu ni Mkristo?
Ngoja ni kidogo kidogo mheshimiwa. Ukiangalia kuna Waarabu wanaitwa Coptic. Hata kuna hospitali hapa Ngong Road ya Wacoptic, ni Wakristo. Wakana kanisa pale. Ukiingia ndani kama hujui, ukisikia wakiomba ama wanasoma Biblia utafikiri ni Qur'ani kwa sababu hujui. Na kama ni vile sisi katika Qur'an tunamuita Mwenyezi Mungu Allah, na wale vile vile wanasema Allah.
The same.
The same. Isipokuwa wanasoma Bible, Na sisi tunasoma lakini Kiarabu usiposikiliza vizuri utadhani anasoma Kiarabu cha Qur'ani.
Na nyinyi mnasoma Qur'an Kiarabu.
Kwa hivyo tutofautishe Waarabu na Uislamu. Kuna tabia zinafanywa na Waarabu ambazo zimeoza, na sisi kama Waislamu tunalaani. Na kuna tabia zinafanyika kwa Wakristo pia zimeoza, na sisi hatusemi Wakristo wako hivi.
Pia Wakristo
Tunasema fulani hicho unachokifanya hata kanisani hakufundishwi, unaona? Kwa hivyo tujifunze kutofautisha maneno, yani hata mchele ukinunua dukani si unadondoa dondoa.
maneno. Kuna shindano, kuna pishori.
Na inaweza kuwa pia ina mchanga mchanga, kwa hivyo ni kazi yako kufanya nini? Kudokoa dokoa utoe.
So mimi nilikuwa Muislamu.
Sasa ngoja kwanza. Wewe unasema Waarabu wanyongwe au umeacha maneno hayo?
Mimi naweza sema Mkenya mwenzetu asinyongwe. Na pia Waarabu, kama Mkenya mwenzetu hata nyongwa, Waarabu wasinyongwe. Amri ya Musa ilikuwa ukikata shingo hata wewe unakatwa shingo. Hiyo na amri ya Musa na ilitumika jicho kwa jicho. So mimi naweza sema venye umesema, kuna Waarabu wakatili na kuna Waarabu wale ambao wanajua ni nini inafanyika, na kuna pia Waislamu wakatili na kuna Waislamu wale wanajua dini inasema nini. Hiyo tutakubaliana. Na pia kuna Wakristo wale wanajua Biblia na kuna Wakristo mabroka, mapasta mabroka wale wanatumia Injili kusomesha watoto wao na kuendesha magari kubwa na kuonekana wakiwa juu na wako chini.
Na wakati sasa hii channel yetu sisi tunapenda kupromote amani, sababu Uislamu, watu wengi wamekuwa na fikra potofu kwamba Waislamu magaidi, Waislamu hivi na maneno kama hayo. Watu wasipoelezwa vizuri watazidi kusema Waislamu makatili, kumbe wanakusudia Waarabu. Na mimi ninavyojua hata sisi katika hizi communities zetu ndani ya Kenya kuna watu ambao ni makatili, wanaua ndugu zao. Sasa hii channel sisi tunajaribu kupromote peace na kuambia watu wakae kitu kimoja, wapendane.
Peace.
Sasa wewe kupitia maiki hii una lipi la kuambia Wakenya au watazamaji? Na usisahau, sijasahau swala la kusema wanyongwe.
Mimi kwanza nataka kushukuru kwa sababu sisi wote ni Wakenya, ukuwe Muislamu, ukuwe Mkristo, tunaomba Mungu mmoja. Na Waislamu wote ambao wanafuatilianga hii channel, asalamu alaikum. Mimi naitwa Nuru Okanga na wapenda. Na mimi si Muislamu.
Tulisikizana utarudi.
Nataka kuuliza swali, sijui kama utanijibu ama
Italingana, kama ni ngumu itabidi nikaulize, kama nitaweza kujibu nitakujibu.
sio ngumu. Nauliza hawa watu wako before niongee venye umeniambia. Kwanza nawashukuru na nawapenda. Niko na kijana yangu mgonjwa, naomba support. Kijana yangu ako pale Kenyatta, ako na shida ya kidney failure, na madaktari wamefanya check up wakasema atakaa pale kwa miezi 6, sababu kidney inatibiwa pole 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 pole, na hiyo na lot of money. So ninaomba kama Waislamu wakapo wa roho mzuri, nilitoa till ile najaribu kusupport nayo huyo mtoto, kama wanaweza nisikiza wanisupport kitu kidogo, ili mtoto atibiwe aendelee kupata hiyo dawa mpaka dakika ya mwisho. Till yenye nilitoa ni 45 42 254, 45 42 254. Nikurudi kwa swala lako, kwanza niombe msamaha kwa kutumia lugha mbaya ya kwamba Waarabu wanyongwe. Hiyo nimeomba msamaha kwa sababu sisi wote ni Wakenya na sisi wote tunampenda Mungu, na tuhubiri amani, tupirike amani, kwa sababu ninapo wakati pengine niliongea kitu kama hiyo, kuna mtu mahali alifili ni kama nimemdharau, nilikuwa na hasira kidogo, so hasira inabomoa. Nimeomba msamaha kwa niaba ya Sheikh, naitwa Sheikh nani?
Mimi sijafika kuitwa Sheikh, naitwa Ramadhan Kuria.
Ramadhani Kuria.
Na msubscribe kwenye channel yetu pale YouTube inaitwa Straight Path Dawah.
Kwani iko na watu wangapi?
Sasa iko na watu kama 65,000. Na pale TikTok inaitwa Ramadhan Kuria, iko na 100,000 kama ya 3,000. Kwa hivyo tuendelee kufollow na kusubscribe, kwa sababu hapo ukienda utakuta pastor anaongea, Muislamu anaongea, haina ubaguzi.
Okay. Na naweza
Ni channel ya watu wote.
sema don't watch video without subscribe. Subscribe, share na ucomment.
Na pia niko na channel yangu ambayo inaitwa Nuru Okanga KE. Pale ni siasa tupu, si mambo ya mafundisho ya dini. Kama we ni mwanasiasa, we ni Muislamu, vuka pande ile Nuru Okanga KE. Na ukiona ukae tu kwa hii channel, sasa zote ambazo uko na swali, una comment hapo chini, ustadhi atanitafuta, tutajibiana. Mimi sikuangi mbaya na niko na heshima zangu na watu wananiheshimu sana na wapenda, kwa sababu tangu mwanzo kuja hii Jacaranda vijana wameshika laini kidogo kidogo. Muendelee hivyo hivyo na msupport vijana.
Unaendelea kusoma?
Kusoma nini? Ameuliza masomo.
Ndio, mara ya mwisho tulikutana nilisikia unaingia second term ya form 1, form 1.
Unajua Ruto amekula school fees yangu. Sasa nimeweka break kidogo kwa masomo, hiyo naye ni ukweli. Lazima niongee ukweli. Mimi ni mtu wa kuongea ukweli. School fees imekuliwa na mahali nilikuwa nasoma pia vitina zimekuwa huko mingi, sijui government imeingilia kwa hiyo shule. Nikifika shule principal ananipeleka nyumbani. Nikifika huko nafukuzwa.
Sasa mimi niko na idea, niko na just suggestion. Usilimu, rudi kwenye dini, alafu mimi nitakusimamia nikupeleke madrasa na nikusimamie usome dini na dunia.
Madarasa?
Ukisikia madrasa ni kusoma elimu ya dini.
Yani najua mambo ya madrasa, mimi nishaisoma hiyo maneno ya madrasa. Yani wewe ustadhi huwezi saidia mtu for free mpaka akufate mali huko.
Sikiliza, sisi wengi hapa ni mashahidi. Wengi ni mashahidi. Linapotokea swala la kuna mgonjwa, sijui kuna hata kama ni harusi, kuna swala ambalo linahusu community kama community, huwa sisi tunasaidiana, tunaalikwa, tunaenda hata makanisani kama kuna mgonjwa. Nuru, ukiwa mgonjwa unahitaji damu ambayo mimi naweza nika donate kwako.
Una donate.
Siulizi dini yako.
Yani ukweli.
Na ndani ya Kenya hakuna kujaza ati sababu kwenye ile form, subiri, sapa takununulia ugali matumbo.
Na leo utanipea sapa.
Ngoja watu wana subiri.
Sasa nikule bibi yangu alale njaa.
Subiri kwanza nimalize. Subiri, subiri Nuru.
Tulia, tulia shehe.
Kwenye ile form najua ukidonate blood kuna form inajazwa.
Lazima.
Hakuna dini.
Hakuna.
Kwa hivyo sisi sote ukimkata Muislamu, sijui Mkristo, sijui Mkikuyu, Mjaluo, damu yetu ni moja tu.
Ni damu ni moja. Ni moja.
So mimi nakukaribisha rudi kwenye dini, na anayetaka pia kutujoin sisi huwa milango iko wazi. Kama kuna mtu ana swali, huwa tunapokea maswali.
Sasa hiyo maoni yako ni mzuri, but nataka nikupee mtihani.
Sasa ongea.
Nikimalizia, nikupee mtihani. Ama nipee tunaniongelesha ama unaongelesha huyo?
Ananinongoneza kitu lakini nakusikiliza. Yaani sikio moja huku linakusikia na huku namsikiliza huku.
Ustadhi. Hawezi uleka kuwili bwana. So nataka nikupee mtihani na hii ni serious. Hii ni kwa sababu mimi sijai danganya.
Serious.
Na mimi nimesimamia ukweli. Na venye nimesimamia ukweli kwa mambo ya siasa, pia mambo ya dini, nasimamia ukweli. Nataka kuona hawa masubscriber wako wakinisupport. Venye umesema nibadilike, nataka kuona tofauti hapa, kwa sababu kule Kenyatta nahitajika saini kuwe na 140. Nataka kama watu wako wata donate kunipea 60, nitakuja Uislamuni 100%.
Na wakikataa alafu utatoka.
Nasema mimi nimekuambia, si umeniambia? Hiyo ni opinion mimi nimetoa. Kama watu wako watasimama na mimi kweli, nitaona mahali ninaenda kuna watu wa mandugu zangu wanaweza simama na mimi nikuwa kwa shi. So kama watafika bei.
Yaani umezoea siasa yani mpaka kufika bei. Sikiliza, nisikiliza, acha nikwambie.
Sijasema, sikia, sijasema kwa ubaya, kwa sababu ndugu mzuri ni ule anakufaa. Mandugu ni kufaana. Na mimi sijaongea hivyo kwa sababu ninakuja ama mnaninunua. Dini ninashajua, najua kusoma Suratul Fatiha, najua mtu inafaa swali swala 5 kwa siku, hizo vitu zote najua, najua siku ya saumu inafaa ufunge.
Na unajua Yesu alikuwa na swali
Najua Yesu alikuwa amebewa swala 2 kwa siku. Hizo vitu zote najua. Hakuna kitu utaniambia. Yaani alikuwa anasujudu kila kitu yenye Waislamu wanafanya.
na alikuwa na sujudu kama Waislamu na alikuwa na tawadha.
Ndio nakwambia hata kama umeenda mahali Na umekosa maji, unatawadha kupitia vumbi.
Kama ile alipaka kipofu kwenye.
Unatawadha kupitia vumbi. Ukienda mahali na haja kubwa imekushika, unachukua jiwe unatumia. Hiyo ndio sheria ya Waislamu. Najua
Haikatazi Uislamu pia ukatazi tisho kama hakuna maji, hakuna jiwe, hakuna chochote, hakuna majani.
unatumia tishu.
Lakini ukipata maji
Maji ni kitu, maji sasa ndio the best, kwa sababu Waislamu wanaamini ukienda kwa choo lazima ujisafishe, na pia ukiwa umefunga swala na haja ndogo unashtukia inapita, inafaa ufungue hiyo swala uende utawadhe tena.
urudi uende.
Mimi najua hiyo maneno.
Sasa wewe bado kitu kidogo tu nikuhakikishie, nikwambie, iwapo kuna Muislamu ataguswa, bila shaka atakusaidia bila kukuuliza sijui rudi kwenye dini kwenye Ukristo ama kwenye sijui uko wapi, mimi sijui ulitoka ukaenda. Lakini ukipata shida ya kibinadamu, sisi hatukulazimishi na hatukuwekei sharti eti silimu tukusaidia. Hapana, tutakusaidia huko huko uliko, ila ukikataa kusilimu tutakuachia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, aende mwenye kuhukumu.
Taslimu aje na nilikuwa nimesilimu tayari already naitwa Nuru. Nuru ni mwangaza.
Unatamka shahada na unarudi.
Natamka tu shahada alafu narudi.
Na usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Na kama wewe ulikuwa unafanya mambo ya kudhulumu watu huko, usidhulumu. Kama ulikuwa muongo muongo, wache uongo. Yaani mambo yote mabaya Uislamu unakataza mambo mabaya.
Unaamini mimi ni muongo? Tangu unijue mmeshaiona nikidanganya?
Sina ushahidi, lakini sijasema wewe ni muongo, nimesema kama.
But kwangu sipendi uongo. Kama kuna kitu sipendi, kwa sababu dini ya Kikristo inakataa uongo, dini ya Kiislamu inakataa uongo, na jina yangu ni Nuru, na nuru ni mwangaza. Lazima tufanye na lugha ya Kiarabu, lazima tufanye kitu ambayo iko open.
Na ni lugha ya Kiarabu.
Yeah.
Sasa unatakiwa uwe nuru ya mataifa na wewe usiwe mtu wa giza giza. Kama jina lako lilivyo nuru, na wewe uangazie mataifa nuru yako. Yaani ukiwa Muislamu tena utakuwa mtu mzuri sana wewe. Kuna mtu ako na swali labda kabla sijamwachilia?
Bismillah, Allahu Akbar.
Sasa huyo anasema bismillahi.
Wewe
Ukisikia bismillahi manake kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Bismillah.
Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa.
huyu ni mlevi, huyu ni pombe inamsumbua.
Ni mlevi lakini katika ulevi wake, alafu sijui Wakristo mnaolewalewa, sijui mnasemaje hii serikali, sijai subiri kidogo. Sijai kusikia mkizungumzia ulevi, na serikali inasema inatenga kitita cha hela kupambana na ulevi. Lakini hao hao wanauza kileo wanatakiwa kulipa ushuru kwa serikali. Yaani serikali inatoa hela mfuko huu, inaingiza mfuko huu, wanasema wanapambana na ulevi. Sijui hapo mnasemaje?
Ustadhi, nataka nikuashue ya kwamba hizi pombe unaona watu wakiuza, kwanza hizi pombe ndio zinalipa serikali pesa, hapo ndio ushuru inatoka 90%. Mtu asikudanganye, pombe inaweza isha hii Kenya. Hawa maaskari unaona wanakaa juu ya pombe. Saa hii wewe fanya survey, zile baa zinauza busa huko Soweto, utakuta magari za maaskari zimepark, mtu anatoka anaenda anachukua 200 anaingia kwa gari.
Hilo sina shaka, nalijua vizuri sana, nishawaona.
So pombe iwezi isha na walevi hawawezi isha, labda watu wasilimu, kwa sababu katika dini ya Kiislamu kusema ukweli, mimi sijai kutana na mlevi Muislamu amelewa ako chakari.
Labda watu wasilimu.
Hiyo mimi labda wale nimeona Waislamu na nawaambianga live wanavuta sigara, hiyo ni makosa. Sigara nimeshaiona Waislamu wakivuta.
Mimi sitaki kuwatetea sana. Kwenye ulevi kuna 1 2 3 wanaolewa na ni Waislamu. Na kula miraa, kuvuta sigara na hata kujidunga. Ukienda Mombasa watoto wetu wengi sana wa Kiislamu wameharibiwa. Na ndio maana juzi ukaona gavana imefikia kusema hata hatutaki mogoka Mombasa.
Muguka sio mbaya.
Yeah.
Wacha nikwambie, muguka si mbaya.
Wewe unakula jaba.
Miraa ndio mbaya. Ukiangalia wale watu ambao wamekula miraa ndio wamechizi. 90% wale wamechizi Mombasa ni miraa. Kwa sababu gani? Muguka kilo moja ni 1200 iko kwa watajiri. Muguka, hii muguka ni 50 bob. So mtu
Miraa ni 1200.
miraa kilo moja inafunga kwa kilo, hiyo ni 1200. Kumaanisha ya kwamba kama huna pesa huwezi kula miraa. Muguka ile ya matawi wanapima ya 50 bob kwa kakaratasi ka black 50.
Ukiwa na 300 uko na mguka karatasi karibu 6.
Na unakula masaa mangapi?
Hiyo mguka kijana anakula kuanzia asubuhi mpaka usiku, hata hana time ya bibi.
Haya, kazi atafanya saa ngapi?
Hawezi sasa atafanya aje kazi? Na hii miraa yenye unasema, hii miraa yenye unasema inakuliwa na hao watu wa matrela, ndio asilale kwa barabara, inampunguzia usingizi. So mimi sioni ubaya wa miraa kwa sababu ustadh, miraa ni bei kali na miraa inakuliwa na Wasomalia, na Wasomalia ndio wako na pesa hii Kenya. Enda Eastleigh, nani wana donate Eastleigh? Ni Waislamu tupu. Kwa hivyo kumaanisha in future, miaka ambayo inakuja 20 huko mbele, Muislamu atakuwa president ya hii nchi. Hiyo ni ukweli wa mambo, na si vibaya, kwa sababu pia nyinyi, mimi nilikuwa nimepropose na niliambia Babu Owino, nikapigia Salasya, nikamwambia apeleke mswada kwa bunge ya kwamba president kama atasimama, president akiwa Mkristo, deputy wake akiwe Muislamu, kwa sababu nyinyi mna pia Waislamu wanapiga kura na mko na haki ya kuwekwa mahali, si ya kwamba deputy Mkristo, president Mkristo, wote ni wakatili.
Sio vibaya. Watanzania hilo wamelishika vizuri.
Hakuna mtu ataambia mtu hii njia ni mbaya, hii njia ni mzuri. So mimi nilipigia Babu Owino na bado namsukuma. Juzi nimeongea na yeye akaniambia kwa saa hii wameenda recess, akirudi hiyo ndio mswada ya kwanza Babu Owino anapeleka parliament, ya kwamba kama 2027 wakisimama, president akiwa Mkristo, deputy wake akiwa anakuwa Muislamu. Hiyo sio tafadhali, kwa sababu unapoangalia Tanzania, Magufuli alikuwa Mkristo, Mama Samia Suluhu ni Muislamu, na unaona venye Magufuli aliondoka, yule mama anarani nchi. So tunataka mkue wafanye cost sharing ya kwamba nyinyi wa Kristo, nyinyi Waislamu mpewe nafasi ya hii deputy president. Ile wakati pia mtafika kusimama president, ukisimama Muislamu akisimama president, Mkristo akuwe deputy wake na nchi itakuwa sawa.
Na si unaona Wakenya mtakuwa mmefanya vizuri kwa sababu pia tusijipende, mpende pia na jirani yako. Au sio?
Naye pia the same, naambia Wakristo, najua mimi nawapenda kwa kitu moja, mnakaa kwa Biblia sana, kila wakati mnakaa kwa Biblia. Zaburi 127 inasema aje
Nataka tukusomee wapi?
hapa? 127 verse 1.
127 inasema Bwana asipoulinda mji.
Bwana ndio nani atakao ulinda? Si unaona?
Tukusomee vizuri, si ndio? Ah, shika.
Soma mzuri. Soma hiyo muji.
Tuko na msomaji hapa.
Somaji.
Yuko.
Zaburi, kitabu cha Zaburi mlango wa 127 inasema, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyejilaza podo podo lake hivyo.
Yaani ukisikia wana ujanani ndio hao majinzi, au sio?
Hao ndio majenzi. Na ukisikia wanasema Bwana asipolinda muji, wale wanalinda wanafanya kazi bure, na wale maskari wa Ruto wanafanya tu kazi bure. So mimi nitafungia hapo, nawapenda sana.
Lakini mjue nini? Askari wanahitaji ushirikiano wetu. Unajua askari amewekwa mtu wa kudumisha tu ile amani, lakini amani hasa inatokana sisi kwa sisi. Na ndio maana unaona kulikuwa na ule mfumo hata Tanzania wafanya kazi wa nyumba kumi. Wewe katika kijiji chako anakuja mtu hata hamjui ametoka wapi, hamtaki kujua amekuja kufanya nini, mmenyamaza tu. Mwisho wa siku mtu anafanya kisanga, alafu baadaye kama sasa hivi watu wanafukua mwili. Ingekuwa nyinyi mmemuona mtu mgeni kwenye eneo lenu, mtaka kujua huyu ni nani, mambo kama haya singefanyika. Nasikia watu wanasema sijui mwili imetoka Githurai imeletwa sijui Kware. How?
Hii Kenya ile kitu imeharibu ni pesa. Nchi zingine hata uende na pesa kiwango gani, lazima utachunguzwa. Lakini Kenya kwa saa hii, kwa mfano ustadhi, saa hii mimi niko na mtoto wangu mgonjwa, nikutane na Msomalia ananiambia, Okanga, nataka unifiche kwako, Kuna mission niko nayo na niko na milioni 10 na kweli kwa hospitali wanataka 100,000. Niwache milioni 10 hii nikose kuficha huyu mtu kwa nyumba?
Mbona umetoa mfano wa Msomali?
Juu wa Somalia ndio wanakujanga hapa na pesa kwa wingi. Hiyo ni usema ukweli. Juzi nimekuwa hapa Mama Lucy na hiyo ni ukweli. Msomali alikuja na 200,000 cash. Amekuja amepewa ID. 200,000 cash, hapana ati kwa bank. So wa Somalia wanaingia hii Kenya na wako na pesa ya kutosha. Au ndio wako na pesa. Hiyo ndio ukweli ya mambo. So kwa hivyo mimi ustadh, mimi siwezi nikakudanganya ati mimi Nuru Okanga nikutane hata na tuseme mu Nigeria. So Nigeria waka hapa Donholm. Kuna wengine wanafanyanga hapo mambo ya ushogazimu. Vijana wengine wanaendanga huko wanafanyiwa ushogazimu, wanarudi, wanapewa pesa. Uwezi niambia niache milioni 10 nifiche mtu wiki moja aende apige parliament na aende kwao na mimi nitobaki na milioni 10. Niko sawa?
Inatakiwa tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa sababu unaweza ukapewa milioni 10 na isikusaidie.
Saa hii Mwenyezi Mungu hata Wakristo Mwenyezi Mungu ametuonyesha mgongo bwana.
Kweli?
Labda nyinyi Waislamu Mwenyezi Mungu ako na nyinyi. Saa hii Wakristo Mwenyezi Mungu ametupea mgongo.
Unajua,
Saa hii hata pastor akihubiri kwa kanisa ni kama anapiga ngita. Kwa sababu zile pastor anafanya na venye anahubiri ni vitu mbili tofauti. Anahubiri wine na anakunywa pombe. Sasa utafata na, sasa saa hii hata ndio unaona hii Jacaranda inajaanga Jumapili. Kwa sababu wamekosa kuamini hata kama pastor ndio anakula bibi yako kwa kanisa na ndio anahubiri, utaenda kwa hiyo kanisa? Mimi nashukuru nyinyi Waislamu ya kwamba mmetenga. Muislamu hawezi onana na mwanamke one on one. Na mwanamke Muislamu hawezi enda kwa madhabahu kuhubiri. Saa hii wanawake hao wamefanya makanisa kuwa biashara.
alafu unajua hao wote ni Wakristo wako hapa na ningependa tuwapatie andiko, maana umetoa andiko na mimi naomba nitoe andiko moja kwenye Wakorinto wa kwanza 14:30 na naomba unishikie 34.
Wengi wamefungua makanisa.
Swala hili la mapasta wanawake, sijui labda mmoja atatusaidia huku Wakorinto ni huku.
Najua pia Biblia inasema bibi ya pastor asijirembeshe kwa madhabahu, asijipake. Bibi ya mapasta hawataingia mbinguni. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Biblia inakataa.
14
Biblia inasema mwanamke hafai kujirembesha akiingia kwa madhabahu na afunge kitambaa kwa kichwa.
34. Ngoja tusikie maandiko ndio ataongea sasa.
Wanafunga.
Turudi kidogo kwenye maandiko.
Naam, Wakorintho wa kwanza 14:34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Alafu wanawake wafanye nini? Umesikia wamesema waongee.
Haya, tuendelee kupata uhondo.
Wanyamaze.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Ni aibu kubwa. Lazima mwanamke ukitaka jambo zungumze na bwana yako kwa nyumba, kwa bedroom huko, si kwa madhabahu. Na hiyo ni Biblia inasema, sio mimi. Hakuna mahali mimi. Sasa mapastor wengine watanipigia kunikashifu ati unatupiga sana.
Hata mimi kila siku naambiwa acha kudanganya watu.
Sasa maandiko inaweza danganya.
Mimi kila siku nasoma mchana. Mimi wasifanyi muhadhara usiku. Na huwa sijadiliani usiku. Usije ukasema anadanganya watu usiku. Mchana mchana jua bado lipo, mwangaza bado upo, ujisomee mwenyewe.
Maandiko inaweza danganya.
Tulichokisoma hapa ni Biblia inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Kanisani
Leo mapasta wangapi wanawake? Mtu mpaka yuko kwenye period bado yuko kanisani.
wengi. Na Biblia inasema mwanamke akiwa kwa period, hata uwe unaimba, ufai kukanyaga kwa madhabahu. The same same mwanamke Muislamu akiwa kwa period, kwa nyumba ya Muislamu yule ako na pesa, anakuwa na vitanda ngapi? 2. Mwanamke akiwa kwa period aende kwa kitanda yake. Muislamu ubaki kwako. The same mwanamke Mkristo ukiwa kwa period ufai kukanyaga kwa madhabahu hata kidogo.
Yaani
Kaa kando mpaka, kwa sababu hiyo ni uchafu.
mwanamke Muislamu haruhusiwi akiwa kwenye hedhi kufanya nini?
Hedhi ndio nini?
Kushika hedhi ni period. Hedhi si ni Kiswahili. Akiwa katika damu yake ya mwezi, hedhi, hafai kushika Qur'ani na vile vile kuingia msikitini.
Hiyo najua.
Kwa hivyo anatakiwa hata kustarehe na mumewe Haruhusiwi kuingiliwa na mume wake mpaka atwahirike, na ndivyo inavyosema Qur'ani.
Akae kando.
Hebu kidogo pia tuonjeonje Qur'ani nasemaje. Nitatoa maandiko mawili, kwanza kuhusiana na wanawake na wanaume. 4:34 nasemaje? Qur'ani sura 4 inaitwa ya wanawake.
Na pia hii ni ya Kiswahili.
Naam.
Hii ni ya Kiswahili.
4.
Pia mapasta wanunue bibi Qur'ani, wajisomee kwa manyumba zao wajue nini nasema.
Mimi kama yuko pasta nampa bure. Kama yuko pasta Qur'an nampa bure.
Pasta aka hapa.
Naam, Qur'ani 4:34.
Wote ni Wakristo walevi.
Wanaume wawe ni walinzi wa wanawake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine, na kwa sababu ya mali zao wanazozitoa. Basi wanawake wema ni wale wenye kutii, wanaojihifadhi hata wasipokuwapo waume zao, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameamrisha wajihifadhi. Na wanawake ambao mnaona uasi wao kwenu waonyeni na waacheni peke yao.
Inatosha. Kwa hivyo pia Qur'an inasema sisi wanaume tuwe ni wasimamizi wa wanawake. Mwanamke huna ruhusa ya kumkomandi mwanamume eti wewe ndio kichwa. Hiyo hakuna katika Uislamu. Na hapa katika Biblia ndio hivyo hivyo tunaambiwa mwanamume ndiye kichwa, mke ni kutii. Pamoja na hayo lazima pia tuwahurumie wanawake, tusiwatese wanawake. Hivyo ndivyo dini inavyosema. Na andiko lingine nilikuwa nataka kutoa kuhusiana na hilo, lakini hilo limejibu kuhusiana na, maana tumesoma kwenye Bible na tukasoma katika Qur'ani. Sasa sijui kama kuna mtu ana swali au mtu anataka kusilimu. Unaona mwingine akisema sijui watu waondoke waende wapi? Kuna nini? Kwa barabara. Kiwanja ni kubwa sana mpaka huko. Kiwanja ni kikubwa sana inshallah. Hatujasimama barabarani. Nuru, unasemaje? Tukiendelea kumalizia malizia.
Mimi nashukuru hiyo maandiko, na hiyo ni maandiko kutoka Quran, hiyo ni maandiko kutoka kwa Biblia, inaonyesha wanawake wote mapasta wote watachomwa. Wote, hakuna mwenye atasurvive. Hiyo ni kama hii maandiko Mungu atatumia. Hakuna mwanamke pasta. Wengi wamejiwekea matitle bishop, sijui askofu, sijui mtu amefungua kanisa amepiga picha ya bibi yake na bwana yake ameweka hapo kwa bango. Yesu alipiga picha na bibi mgani?
Hakuna. Alafu unajua Yesu hakwenda kanisani.
Alienda kwa sinagogi.
Ambayo sinagogi manake nini? Hebu tuangalie Biblia nasema. Wewe Nuru unajua kusoma, shika.
Msomi ndio huyu hapa. Mimi nitasoma mambo yangu tu. Naweza soma vitu zangu ushindwe nimeruka kichwa.
Haya, hebu tusomee nini maana ya sinagogi, ukurasa 1229.
1229 ukurasa.
29 ndio. Neno la 4.
Aya, sinagogi. Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu aliingia wapi?
Msikitini. Hakuingia kwa kanisa.
Alafu Nuru ulikuwa Muislamu ukatoka msikitini, ulienda wapi?
Wakristo wote msilimu bwana. Mimi niliwaambia nitawajoin. Nitajua mimi nitakuja kuwa Muislamu hatari katika nchi yetu ya Kenya. Nitawajoin very soon.
Sema inshallah.
Inshallah, majaliwa Mwenyezi Mungu.
Unajua nikwambie Allahu Akbar, nikwambie ni kitu.
Takbir. Allahu Akbar.
Hapa kila siku watu wanasilimu kwenye uwanja huu, watu wengi wanasilimu.
Nani anataka kusilimu?
Hivi karibuni utakuta bunge lote ni la Waislamu.
Put up your hand, put up your hand. Kama unataka kuwa Muislamu, beba mkono juu, usilimishwe na upewe kanzu na ufundishwe mambo ya dini. Mimi najua mambo ya dini na nitarudi tu kwa nyumba yetu, kwa sababu Luka inasema mwana mpotevu alipopotea alirudi kwa baba yake akaomba msamaha.
Na tunakusubiri urudi.
Na mimi Waislamu watanikaribisha kwa mpigo, kwa sababu nilikuwa wao. Wewe ndio sio wetu.
Tunakusubiri sana inshallah.
Inshallah majaliwa.
Watu wengi wamesilimu hapa, kina Omoshwa Nawa, akina ndio hata usiku wa manane pia alisilimu na tulikuwa naye msikitini.
Umoja ni Muislamu.
Mke wake vile vile amesilimu. Kwa hivyo sijui nani amebaki, sijui ni wewe tu umebaki.
Mimi nimechelewa kumbe ustadhi. Mnitafutie kanzu sasa.
Kanzu iko.
Mnitafutie kanzu.
Kanzu iko tena, wewe unavaa namba 50, 58.
Mnitafutie kanzu ni silimu. Si saa hii. Friday.
Serious.
Saa hii niko na hii stress ya mtoto wangu kidogo kidogo.
Mungu atakufanyia wepesi na tutamfanyia dua na tutaenda kumwona hospitali inshallah.
Wacha Mungu afanye miujiza. Sasa mpange siku twende huko.
Tutaenda kumwona inshallah.
Taslimu haina shida.
Wale ambao wanataka tuandamane pia watatuambia inshallah.
Tarudi nyumbani.
Karibu sana nyumbani. Na mambo ya kusema Waarabu anyongwe wacha.
Tarudi nyumbani.
Sijui Mkenya anyongwe wacha.
Nimeomba msamaha, Waarabu wasinyongwe. Waarabu wote muangalie tili yangu muweke kitu. Nimeomba msamaha, tili ni 45 42 254. Waarabu wote mumwagike kwangu.
Najib Balala amesikia.
Inshallah.
Najib Balala anaonanga.
Haya, sasa hata yeye ni Mwarabu na amekuwa waziri. Kuna wengi tu Waarabu hapa, alafu wameolewa na Waafrika wenzetu nao pia wameoa.
Ni ukweli.
Watoto wengi hapa ukisema tu Waarabu anyongwe, sasa utanyonga mpaka kazini yako.
Nimeomba msamaha kabisa, Waarabu mnisamee. Najib Balala, kama unaniona unisamee leo. Ali Hassan Joho wa Mombasa unisamee. Abdul Somar unisamee, na Waarabu wote wa Mombasa, mdomo iliteleza, mnisamee.
Haya, sasa huyu ndio kiumbe mzuri, mtu mwenye kufanya kosa alafu akaona kosa lake akaomba msamaha. Na tuombane msamaha sote. Kama kuna Muislamu aliyokosea, mfuate, mwambie tafadhali, we niombe msamaha, nitakusamehe. Na wewe kama ulimkosea mtu pahali, jitahidi sana kumwomba msamaha. Unajua kuna sauti nyingine ya shetani anakuambia, utaonekana wewe dhalili.
Kiburi, kiburi.
Hiyo ni kiburi.
Kiburi sio mzuri.
Tukiondoa kiburi, kila mtu akamsamehe ndugu yake, tutaishi vizuri.
Itakuwa sawa.
Si ni kweli?
Amen. Usita
So mimi sina mengi ya kusema. Kama kuna mtu anataka kusilimu, milango iko wazi. Kama kuna mtu mwenye swali kuhusiana na Uislamu, milango iko wazi. Kama hakuna, basi tuondoke, kila mtu aende shughuli yake.
mnipee hapa niende.
Wewe subiri kwanza, mwambia sapa, tutaongea baadaye.
Oh.
Sasa unaongea sapa sapa sapa.
Kuna mtu na swali?
Haya, kuna mtu mwenye swali?
Hapa amenicheza.
Kuna mtu mwenye swali?
Swali pale. Ndugu
Huyu anataka ndio huyu.
Nani?
Naam, songa karibu.
Uko njoo saa hizi, njoo.
Ndio mnaona ni kama mchezo.
Haya.
Wewe ndiye Bazu.
Big man ama dogo.
Ehe, hebu tuambie, mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo, lakini niza kuelezea baadhi ya familia yangu wamesilimu kama wote.
Okay.
So hata mama mwenyewe hata kama nimpoteza, tulimzika mpaka Kiislamu. So nakwambia mimi katika familia mimi nimetoka kwa Uislamu.
Naam. Tunakukaribisha kwenye Uislamu na kurudi kwenye Uislamu haihitaji si process sijui kwenda kujaza fomu sijui wapi nini. Hapa hapa uliposimama unatamkishwa shahada, unashuhudia Mwenyezi Mungu ni mmoja apasaye kuabudiwa, unamkubali mtume wake wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu vile vile ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tunamkubali, tunampenda. Na huwezi kuwa Muislamu eti umemkana Yesu wewe ni Muislamu, hakuna.
Nimesema mimi ni Muislamu na katika hata ndugu yangu anaitwa Musa, dada yangu anaitwa Amina na mama alikuwa anaitwa Aisha.
Hakuna haja ya kupoteza muda rafiki yangu. Kama uko ready saa hizi tukusilimisha hapa, tufanye utaratibu.
Kwangu ni kurudi tu.
Inua kidole cha shahada namna hii ushuhudie. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir. Sasa ndugu yangu, wachana ama sijui Bazu sijui Big Man, jina ulilopewa na wazazi unaitwa nani?
Mimi langu nilikuwa naitwa hata sikumbuki.
Mpaka walisahau.
Sharif.
Sharif.
Ya.
Bado utaikuwa ni Sharif wewe. Na tutakutafutia kanzu, pate kanzu, pate kofia, na kama unataka kwenda kusoma madrasa uniambie, tutakupeleka.
Niko tayari mimi. Sina kuambia mimi kidogo sahi bado.
Uko na simu? Uko na ID?
Offline. ID iko.
Inshallah tutachukua details zako tukusaidie pale tunaweza, na utakuwa mtu mzuri inshallah. Nani mwingine?
Swali, simu, question.
Nani mwingine? Kama kuna Muislamu mkono juu kwanza tuonane. Waislamu. Waislamu mashallah, tuko mikono iko kadhaa. Teremsheni. Ambao ni Wakristo marafiki zetu, mikono juu. Karibu kama wote. Sisi hatuna vita na Wakristo. Sisi tunasemezana tu, tena kwa njia nzuri, tunasoma vitabu.
Mimi sijaandika na imani hata wewe hukuandika. Tunatakiwa tukae chini tusemezane. Maandiko tunaambiwa hapa, Bwana anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Na vile vile Qur'an anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na usemezane nao kwa njia iliyo bora kabisa. Nisomee Qur'ani 16 aya 125 tuweze kufunga. Lakini hatukufunga milango ya mwenye anataka kusilimu. Dada, hata wewe ukisilimu buibui iko na madrasa na kupeleka, ukitoka huko wewe ni mama mzuri kabisa.
16 aya 100
16 125.
125 nimefika. Inasema bismillahi rahmani rahim. Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao. Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu. Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, naye ndiye anayewajua walioongoka.
Kwa hivyo letu sisi ni kuwaita watu, kusemezana nao. Tukitoka hapa tusalimiane, kila mtu aende kwao. Kama kuna tatizo kama huyo kaka Okanga anasema na mtoto mgonjwa, sisi kama ni kumsaidia hatumsaidii kwa sababu yeye ni Muislamu au ni Mkristo, ni ule binadamu. Na mtaani kwenu huwezi kuchagua nani jirani yako. Wewe uko pale hukuchagua nani jirani yako, ima alikukuta ama ulimkuta na mkaishi. Kinachotakiwa ni kuheshimiana na kumpa jirani haki yake, mpendane, muishi kwa amani. Kwa hivyo sisi hatubagui, hatuchagui. Misikiti yote mimi naamini itakuwa milango iko wazi, anayetaka kusilimu karibuni sana. Hiyo ndio dini tunaamini ya mitume na manabii. Ila watu wengi siku nyingi, miaka mingi wamepotezwa, wanatiwa uoga. Hufai kuuliza. Akisema kiongozi wa dini, wewe ni kusema amin. Yaani una uoga tu, huwezi kuuliza, huwezi kufanya lolote. Msikubali tena kila mtu akili yake ifanyishe kazi pasavyo. Karibuni sana kwenye dini yetu, na mimi sina la ziada kwa sababu naona muda pia umekaribia.
Huyu bwana alikuwa na swali, huyu rafiki yetu huyu alikuwa na sio wewe,
Nani huyo? Huyo mrefu, njoo uulize swali. Njoo uulize swali, njoo uulize kabla tufunge.
tusimfungie bwana.
Kwanza ujitambulishe jina lako, dini yako.
Mimi naitwa Fredi, ni Mkristo, nimeokoka. Nilikuwa nauliza hivi, kitu ya kwanza mimi sijaona Muislamu maskini. Okay, nikizingia kwa dini,
Wako, mimi wa kwanza hapa.
si maskini. Sasa nikizingia kwa dini, kuna venye mtu anaweza nitafutia mboka.
Ukiingia kwa dini, kama kuna mtu anaweza kutafutia mboka. Mboka hii kazi ni mboka, ndio kazi.
Naweza pata kazi yani, alafu juu nitakuwa bado nimeokoka, nitakuwa na nyinyi kimoja.
Kuokoka unamaanisha nini kwanza?
Yenye umesema kuslimu.
Kusilimu na kuokoka vitu viwili tofauti. Kuokoka ni ufuate njia ya uongofu. Siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atakapokuepusha na moto wa jahannam ukaingia peponi, wewe utakuwa umeokoka. Lakini hapa duniani mtu anakuambia mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, huyo mtu hajui anachokisema. Maskini wa Mungu hajielewi, amepotea. Kwa sababu utasemaje umeokoka? Hapo ulipa bado unaona vitu ambavyo hufai kutazama. Hapa ulipo bado unasengenya. Hapa ulipo ikianguka gari ya mikate unakimbilia. Hapa unaona watu bado wako kwenye madhambi, na ndio tunaambiwa hakuna mtu mkamilifu hapa duniani. Sisi ni kutafuta tu ile njia ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Siku ya mwisho ukiwa umemwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo utaokoka. Kwa hivyo wewe bado hujaokoka, sema labda umeongoka, na mpaka sasa hivi hujaongoka kwa sababu hujafuata njia ya uongofu. Sasa wewe kama ni kusilimu, silimu, lakini utegemee Mwenyezi Mungu atakufungulia njia. Hilo tu. Mimi siwezi kukuahidi kazi. Huenda hata huyu anatafuta kazi ama huyu anatafuta kazi na ni Muislamu hajapata. Hiyo fikra kwamba Waislamu wana pesa hakuna maskini, uondoe. Wako wengine wanahangaika sana. Ila Muislamu anayemcha Mwenyezi Mungu anaamini riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na akiwa amepata kile amepata, hata kama ni kidogo, yeye anaridhika. Utamwona anatabasamu, yeye yuko vizuri, hata akivaa kanzu yake haijapigwa pasi, iko na kiraka, yeye ni tajiri wa nafsi.
Sawa, nimekuelewa.
Na kanisani mnadanganywa utatajirika, panda mbegu, mwisho wanavaa slippers moja nyekundu, ingine ya green, pasta wako anaendesha Range Rover, chopa, nini. Angalieni vile mnadanganywa.
Hiyo nayo si uongo.
Eh?
Mbegu tumepanda lakini jo bado
Haitamea, inamea kwa shamba lake. Kwako haimei.
Wewe ukitaka gari kwa mfano leo ende kanisani waambie pastor, pastor mimi nahitaji gari nisaidie. Pastor hawezi kukatia milioni 2 katika akaunti yake akununulie gari. Pastor atakwambia piga magoti kwanza, panda mbegu upige magoti ni kuombee. Lakini pastor akitaka gari, kanisa mnachanga mnamnunulia. Uongo?
Hiyo ni ukweli, sio
Kwa nini kwake akupe maombi wewe utoe pesa?
kupanda tu mbegu hujai mea.
Sasa katika Uislamu hakuna hilo. Utakuta imamu wa msikiti kama huyu hata baiskeli hana, lakini anaongoza watu ambao ni mabilionea, kwa sababu kule hatuna ile kusema hapa ni kwangu, msikiti huu ni wangu. Hamna. Kanisani mtu anajenga kanisa, anapiga picha yake na bibi yake wameshikana namna hii. Wewe huna sei hapo, huna sei. Na ukienda ku pa, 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 unatolewa mbio.
Hiyo ni ukweli, sio uongo.
Kama uko tayari kusilimu, silimu na tawakal kwa Mwenyezi Mungu, atakufungulia njia.
Hiyo labda nijipange tu alafu nitakuja labda next week nikwambie venye kutakuwa.
Sema inshallah.
Inshallah.
Na usingoje next week. Kesho ukisikia uko ready, tupigie simu. Nenda pale YouTube andika Straight Path Dawah, ama TikTok andika Ramadhan Kuria, nitumie ujumbe, alafu tutaangalia namna ya kufanya.
La muhimu, hakuna kuokoka hapa duniani. La muhimu ndugu yetu afahamu, hakuna kuokoka hapa duniani.
Nimpe maandiko ya Qur'ani.
Kitabu ndio hiki.
Qur'ani, hebu soma Qur'ani 2:21, kila mmoja asikie hapa kabla hajaondoka.
Haya, 2:21, 2:21, nimefika, niko pale. Inasema bismillahi rahmani rahim. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni ninyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Ili twende 40 40 Qur'ani.
40 40 Qur'ani. Nashuka haraka haraka. 40 40 Qur'ani. 40 40 Qur'ani nasema bismillahi rahmani rahim. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hisabu.
Ndio. Ndio. Nasikia eh? Kwa hivyo tunazidi kuambia kuweni Waislamu ndio tuingie peponi, hiyo ndio kuokoka. Endelea hapo chini 41.
41 inasema, na enyi watu wangu, enyi watu wangu,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaongea na watu wote kama nyinyi hivi, sababu nyinyi ni watu wake, ni vile hamjamfuata, lakini yeye ndiye ameletwa kwenu sasa hivi nyinyi nyote. Ehe.
na enyi watu wangu, kwa nini mimi nakuiteni katika uokofu, nanyi mnaniita kwenye moto?
Ndio. Kwa hivyo kuna vitu viwili, kuna wokovu na moto. Siku ile utaokolewa na moto, jua umeokoka. Na ili kuokoka na moto ni lazima ufuate Uislamu, ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu, siku ya mwisho akuepushe na moto wa Jahannam, akuingize peponi. Kwa hivyo mimi sina la ziada. Kama kuna lingine tutaongea nje ya kamera. Kwa wale ambao wanatufuatilia, wabillahi tawfik, sahau kuSubscribe. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi.
Kama kuna mtu mwingine mwenye swali utajibu, lakini kama hakuna tukutane siku nyingine.
Ni maybe washirika ndo wanasikia vibaya. Maybe ni washirika wanasikia vibaya.
Shika uongee. Ongea pale.
Maybe ni washirika wanasikia vibaya.
Anza vile ulianza.
Hmm? Kuna statement fulani mwenzangu amesemaje? Amesema ati pastor husema ati kupanda mbegu then ni hao ndo wanatajirika, alafu washirika wanabaki kukua maskini.
Si ni ukweli?
Okay, maybe niseme ni hivyo, lakini ni venye hao ndo wanatumia neno vibaya.
Hujui hiyo?
Si usikie, ona tunaenda step by step, ndio? Iko hivi, Biblia yenyewe ukisoma Biblia usingoje pastor akusomee.
Kwanza Biblia ni nini?
Wewe mwenyewe soma, wewe mwenyewe jisomee.
Biblia ni kitabu ya wazungu. Endelea.
Endelea.
Mimi ni Mkristo damu.
Okay, unajua sikia hapo hivyo hatupingani. Ni mimi niongea alafu utakuja kuongea. Sasa iko hivi, ukisoma Biblia, Biblia inasema ukiwa na imani, Ukiwa na imani, kenye uko na imani nayo, mimi mwenyewe nimeprove mimi mwenyewe. Hata mnaweza niona mimi ni msee mdogo, lakini mimi mwenyewe maybe niko na imani ndogo, lakini Biblia inasema ukiwa na imani ndogo kama
Waambia pale hiyo ama ndo nasema yasomwe.
okay, maybe siwezi nikajua exact book juu
Kwa hivyo ni propaganda.
Yesu anasema ukiwa na imani mfano wa ile mbegu ya haldari, unaweza kuambia mlima toka hapa uende kule, si ndio?
Ya Yordani. Yeah. Ah.
Mathayo 17:21. Hebu msomee.
Aya, Mathayo 17:21.
Katika Biblia nyingi wameng'oa hilo andiko, hakuna.
Sawa, 17:21.
Unaweza anza 20.
Nianze 20. Niko pale. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka.
Tosha. Haya. Ni hapo.
Ni hapo.
Ha?
Ni hapo.
Ehe, kwa hivyo sasa kwa hivyo wewe huna roho.
Sasa umeona? Okay, mimi kulingana na mimi mwenyewe niko na imani. Naweza sema nilikuwa nimeenda kazi industrial area, mvua ilikuwa inaenda kunyesha. Na unajua mimi ni msee hufanya kwa garage. Na garage yetu iko hapa hivi, iko hapa hivi kwa maji, si ndio? So tulikuwa pale hivyo na mvua ikanyesha. Nikaamua kukumbuka hiyo andiko. Nikasema if God alisema ukiwa na imani unaweza ukaambia mlima uondoke na uondoke. Then mimi niko na imani nitaambia mvua tulia na utulie.
Kuna sharti hapo. Kuna sharti, subiri.
Nikaambia mvua
Kabla ya kuambia mvua au mlima uhame, kuna sharti Yesu ameweka.
Ya.
Sasa tuangalie tujue kati yako wewe na mimi Muislamu nani anafuata? Kwani umefunga Biblia? Rafiki yangu, tunaendelea na maandiko.
Niko pale.
Fungua fungua haraka haraka.
Haya, ilikuwa ni Mathayo 21, 17:21.
Tunaenda kuswali. 17 hasa tunaenda 21.
Aha, haya.
17 twende mstari wa 21 sasa. Tuangalie huyu kaka na mimi nani anafuata maagizo ya Yesu.
21. Lakini namna hii haitoki.
Namna hii haitoki, yani haiwezekani.
Haitoki.
Ila
Ila kwa kusali na kufunga.
Haya, ona sali, wewe una sali.
Mi hufunga. Sasa kusali maybe mimi niseme mimi naomba.
Haya. Sasa sikiliza.
Sasa jumi si Muislamu.
Unajua mimi nilikuwa nimemaliza lakini sasa sio wesi.
Mi si Muislamu, so maybe siwezi nikajua meaning ya kusali.
Sasa usali.
Kwa hivyo wanaosali ni kina nani?
Sasa maybe niseme ni Muislamu.
Ni Waislamu. Kwa hivyo ili uambie mlima toka hapa uende kule, unatakiwa uwe nani?
Sali, wewe Muislamu.
Ai, hapana, hapana, okay. Kusali, ona kusali, okay, niko na swali.
Qurani, subiri kabla.
Kusali inamaanisha nini? Kusali inamaanisha nini?
Inamaanisha hivi, fungua Qurani 22:77.
Haya. Qurani 22:77. 77.
Najua hapa ni tricky sana. Ukimaliza haumalizi. Maana ukienda pale unashikwa kanzu. Njoo ujibu maswali. Soma.
Haya, Qurani 22:77. Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi mlioamini, salini, rukuuni.
Sasa sikiliza, salini rukuu. Naomba tufunguke kidogo tupate mwangaza na vile vile niwaonyeshe hapa kwa matendo. Matendo. Tufunguke kabisa ili mwenye kamera pia aweze kuniangalia vizuri. Hebu shika na usome. Niangalie mimi.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni na muabuduni Mola wenu na mfanye wema ili mpate kufaulu.
Sujuduni. Haya. Biblia inasemaje kuhusu maneno haya tumesikia kwenye Qur'ani? Nisomee 96:5 kitabu cha Zaburi.
Zaburi.
Ama 96:5. Hebu angalia hapo haraka haraka, alafu tumwangalie Yesu. Yesu alikuwa anafanya hivi
Ai. Cha nitafute Zaburi bwana. Ndio, nimeipita.
huku huku, angalia huku, alafu uji time inaenda. Zaburi hii hapa 95, fika 95
Zaburi 95. Nimefika 95 ngapi?
6 inasemaje?
6. Njoni,
Hebu wewe unajua kusoma?
Si wacha tu yasome.
Acha asome.
njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Hebu ngoja mimi nifanye tena kwa mfano, alafu wewe utatuonyesha vile unafanya kweli.
Sawa. Naam.
Nani anashika hii?
6.
Funguke tena.
6, kitabu cha Zaburi 95:6. Njooni tuabudu,
Njooni tuabudu,
tusujudu,
tusujudu,
tupigeni magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
tupige magoti. Unaona?
Bado ni ibada ya Kiislamu hiyo.
Hivi ndo Waislamu wanafanya msikitini. 26:39 Mathayo, tuangalie Yesu naye anasemaje.
Haya, 26:39 akaenda mbele.
26:39 Matthew.
Hata wewe uko na yako kwenye simu, soma. Alafu baadaye mtu atakwambia huyu anadanganya watu. Mchana live tunasoma na tunafanya kwa vitendo. Si ni kweli? Wewe sema tu mimi sifanyi, lakini yako sawa. Kama na yako unashika hapa, sema mimi nafuata hii, lakini yule pia kwa sawa anafuata yake. Hivyo ndivyo watu wanaonesha usomi. Soma andiko.
Haya, 26
Hapa nafanya kwa matendo. Leo sikubeba mswala huko kwenye gari huko.
29 39 Mathayo.
Shika shika hii.
Niko pale.
Zunguka tena, nafasi nafasi.
Huyo ni Yesu sasa, tuko kwa Yesu sasa mwenyewe.
Ehe. Ehe.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo, akawacha wanafunzi nyuma, ndio.
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Kwa hivyo Yesu anafanya nini?
Anaswali
Akiwa wapi?
chini, kichwa chini. Ndio hivi ama ni Qur'ani?
Aya, Yesu mwenyewe anasema, hii ni Biblia my friend, 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo. Wacha nishuke pale haraka haraka.
Hapa ni kumaliza kufinish kumalo, ndio.
4:10. Haya, 4:10 nimefika. Ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia,
wacha nisome tena. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
nenda zako shetani, kwa maana nini? Imeandikwa msujudie. Hii ndio kusujudu. Ili tuthibitishe kusujudu, kusujudu ni kuweka uso chini.
Naam.
Nyakati wa pili 7:3, kitabu cha Nyakati. Hii ni Biblia.
Nyakati
Qurani nimeshaiweka kando, tuangalie hii Biblia wanaoifuata wanafanya haya. Nyakati, endelea huko mbele. Siku hizi umesahau kufungua fungua eh?
kisomi kabisa.
Nyakati wa pili 7:3. Mkitaka kusilimu msikiti milango iko wazi, tena ni free of charge, hakuna membership card. Umefika?
7:3 nimefika.
Ehe.
7:3 nimefika pale, natafuta hiyo ya tatu, nimeona ya pili.
7.
7.
Hii ni ya kwanza. Wa pili.
Oh, pole sana.
Nyakati wa pili 7. 7 iko wapi?
Ndio hii. Haya, 7:3 nimeiona.
7:3. Tazama, ndio.
Wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, hata nchi sakafuni wakasujudu.
Ndio. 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 Hata wapi? Wapi? Wakafanya nini? Wakaendelea wakiwa chini.
Haya, hata nchi sakafuni wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ndio. Kwa hivyo hao maneno haya wanayasema wakiwa wapi?
Salala ni swala yetu.
Chini. Sasa ingine ni homework. Hata shule mwalimu akifundisha na wachieni homework. Si mnasaidia pia watoto nyumbani kufanya homework ya teacher. Hasa na nyinyi muende mfanye homework. Kitabu cha Nehemia 8 kuanzia 4 pia inafundisha sala kama ya Waislamu. Endeni mkasome nyumbani. Kwenye kitabu cha Ufunuo vile vile malaika wote kule wanafanya nini? Wanasujudu mbele ya kiti cha enzi. Na maandiko ni mengi, haishi saizi. Endeni nyumbani kwa amani, tuonane siku nyingine.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسم.